E bana, pia Samir ni mmoja kati ya wasanii ambao waliojichimbia kwenye hood ambazo amezaliwa na ana mpango wa kuhama. That's great, au vipi? Eh? Chamwino Morogoro ni hood ambayo KA Town unaweza kufananisha na Ngalimi, Chuga Chuga au Tandale ya zamani, nazungumzia Uswazi na vitu kama hivyo. Asa kama kawis, nataka kujua kwa Samir wa Chamwino kitu gani ambacho kilimuinspire kuingia kwenye mziki?
Bana, mimi muziki niseme ni damu yangu tu yani, toka nazaliwa niseme, toka nakuwa mtu yani. Yani kuzaliwa kwa Samiri basi nimejikuta nahitaji kufanya kitu yani, nahitaji kuimba, nahitaji kuwa mwanamuziki. So ni mawazo yangu tu niseme. Ingawa pia kuna nimeanza kufanya hivyo baada ya kufahamu wasanii tofauti tofauti, kusikia ngoma zao kwa wakati huo. Of course Samiri napenda sana ngoma fulani za Arabic hivi Indian music unajua. Mchanganyiko fulani bongo wasanii wako wakati huo kina Ali K unajua toka kitambo hicho nini kina Mbidogo. So unajua umetokea mchanganyiko mwingi wa inspire kuingia kwenye muziki, lakini pia ni kwa ajili pia Samiri ni mwanamuziki, ni muziki kwenye damu yani. Kwa hiyo imenifanya kwa hivyo kwa sababu hiyo.
Okay, na kuna story kitani kwamba kwa upande wa Moro Town eti wasanii wake hawapigi sana collab wenyewe kwa wenyewe. Hizo taarifa ni za kweli mzee?
Hapana, hapana, Morogoro hatuchukiani, labda kama mtu ana chuki zake ni bila sisi kufahamu wasanii wenzie. Mimi naamini hatuchukiani, tuko sawa kwa sababu pia nishafanya kazi nyingi na wasanii wenzangu kwa hapa Morogoro na Bongo niseme. Lakini mimi naamini kila idea ina fikra zake kwamba msanii mwenyewe anafahamu kwamba hii nyimbo vipi, akae nani, iweje au kipi ongezeko la tofauti ya wimbo huu. So ikiwezekana collaboration basi inawezekana. Ukiona msanii mwenyewe una fiti au Samiri naona kwamba na fiti mwenyewe hii ngoma, nakuwa niko mwenyewe kiutendaji kwa namaliza mwenyewe.